Arifiwa sasa Kevin Mutahi yuko standby kabisa na baadhi ya wale ambao ni waogeleaji wanaoshughulika katika shughuli za kujaribu kuopoa miili ya watu wawili pamoja na gari lililozama Jumapili iliyopita katika kivuko cha Likoni. Kevin, kama unanipata, labda nini kipya tangu tulipozungumza mara ya mwisho dakika chache zilizopita?
Naam, asante sana Salim Swaleh. Mtazamaji, nilivyokuarifu ni kwamba tutapata nafasi ya kipekee ya kuweza kupanda kwenye boti moja ambalo operesheni nzima linafanywa, lakini kwa sasa ninavyoona ni kwamba kuna ile robot ambayo imewekwa ndani ya maji na mtazamaji, saizi iko mita 52 na kwa hakika tunaona kule ndani, sijui kama unaweza pata hizo picha kwa sababu na kulingana na zile picha naziangalia hapa kwenye kipatakilishi ni kwamba roboti hiyo inapeperusha picha hizo moja kwa moja kutoka ndani ya maji kima cha mita 48. Lakini mtazamaji, pia kuna afisa wa kutoka kikosi cha wanajeshi wa maji Eric Wambugu atujuze tu kwa kifupi operesheni hii iko vipi. Ninaarifiwa kwamba ni vifaa vingi ambavyo vimeletwa hapa na kwa hakika ni matumaini ambayo wengi wetu tunayo ili kuweza kuhakikisha kwamba ni juhudi zimewekwa katika kutafuta miili ya Mariam na bintie Amanda. Hebu tueleze kwa kifupi shughuli iko vipi?
Kulingana na sahii bado tunaendelea na uokoaji na shughuli za uokoaji wa ile gari na miili ya watu wawili. Tunaendelea kuhusisha agencies tofauti na vifaa pia za kisayansi na wataalamu. Kama sahii kile mnaona hapa sahii kinaitwa remote operated vehicle ROV, ambayo huwa tunaitumia sana sana, tunaitumia mahali ambapo diver binadamu pengine sababu ya depth hawezi fika, ama kama hatuko na ile surety kwamba kuna kitu hapo chini, ni vizuri kuweka mashine.
Na je, leo hali iko vipi maji? Kwa sababu naona zile picha zinapotoka pale tumeangalia kina cha mita 49 kwa sasa. Hali iko vipi leo ukilinganisha na hizo siku nyingine?
Leo sababu ya jua, vile unaona mwangaza uko shwari, kwa hivyo leo iko sawa, lakini wakati tulikuwa tunaanza kulikuwa na mwangaza, kulikuwa na mvua, kulikuwa na mawimbi mingi, kwa hivyo ukishapita futi 20 diver alikuwa haoni chochote.
Na pengine pia changamoto zipi ambazo kama nyinyi wapiga mbizi mnapitia mnapoingia kule ndani?
Ni mingi. Kwa mfano kuna dangerous marine life, kuna zile wale wanyama ambao huwa wanadhuru diver, kwa mfano akina zebrafish, stonefish, shark. Kuna currents. Current ikiwa strong pia inabeba diver, au ukimweka kwa station yake ya kazi hawezi kutulia, anabebwa. Pia kuna maji pia wakati mwingine inakuwa chafu, especially wakati tide iko chini, kwa hivyo inakuwa ni ngumu kuona. Pia ina depend pia na kifaa yenye uko nacho, the limitation. For example, scuba ambayo ni self contained and outer breathing apparatus, tuko limited kwa kwenda futi 130, ambayo ukienda hiyo futi 130 uko limited to 10 minutes only ya diving, kumaanisha utoke juu ufike chini mahali ya kazi na urudi juu kwa surface 10 minutes. So hizo ndizo limitations ambazo
Na sasa kuna eneo nne ambazo tulikuwa tunaarifiwa kwamba leo mtaweza kuzingatia maeneo hayo katika kuweza kutafuta lile gari. Je, hali iko vipi sasa hasa ukizungumzia maeneo hayo manne, ukikumbuka kwamba ni bahari na vilevile ina mawimbi yako, na pengine mtueleze zile positions ambazo mnaweza kusema kwamba bado mnaweza kuziangazia iko vipi hasa tunapozungumzia, kwa sababu tulianza na sehemu 14, sasa tumesalia na 4 pekee, tunaendeleaje?
Mpaka wa saa hii naweza sema tumeendelea sawa sawa, hata kama hatujafanikiwa naweza sema sawa sawa, sababu zile vifaa tumekuwa tukitumia ziko sawa na divers wako sawa, na hizo nafasi ambazo zimebaki hizo points 4 naweza sema si kusema tutazimaliza leo ama kesho, manake bahari ni kubwa, kuna hizo mawimbi na kila kitu. Kwa hivyo sisi tunatumia vifaa, tukienda mahali tunaweka wapiga mbizi wanazama, wanatafuta, tuna circle hiyo mahali yote, ikishaisha basi na tunahamia mahali ingine. Kwa hivyo siwezi sema saa hii hizo sehemu 4 tutamaliza leo ama kesho, manake kuna factors mingi sana ambazo tunaangalia wakati wa hiyo kazi.
Na je, kwa hakika saizi naona wapiga mbizi wale wawili washajitayarisha. Je, ni miongoni mwa wale wawili ambao watasaidia mashine hiyo ama ile roboti, watafuata ile robot ama wao wanaenda kufanya nini hasa?
Actually ni watatu, si wawili, manake kuna diver number 1, diver number 2 na standby. Baada ya robot kumaliza kazi hiyo ROV, remote operated vehicle, kama tutakuwa tumepata picha ya kitu ambacho tuko na interest nacho, tutamark hiyo GPS location, alafu ile boya unaona tumeweka pale tutaihamisha sasa tuiweke hiyo mahali robot imetuonyesha, alafu tutazama hapo. Kwa hivyo hawatafuata hiyo robot mpaka itolewe kwa maji, alafu ndio divers wataingia ndani.
Lakini kwa hakika leo naona ni kwamba pale nimetazama zile picha ambazo ile robot imeweza kutuonyesha ni kina cha mita 49. Je, mumewahi kufika kiwango hicho tangu mwanzo operesheni hii? Na je, pengine mnaona kwamba hali inabadilika na pengine mtaweza kufaulu katika operesheni yenu?
Kama vile nilikuarifu, tuko na limit ya futi 130. Kwa hivyo in case robot itaona kitu chochote hiyo kina cha mita 40, ni kumaanisha itabidi tutafute technology nyingine ambayo itatusaidia kuzama ndani ya maji kama surface supply ama mixed diving.
Na pengine vile vifaa ambavyo tuliarifiwa kwamba serikali tukimalizia ni kwamba tayari vifaa hivyo vishaagizwa na vitafika hapa wakati mgani, na vile vile wale wapiga mbizi ambao tulikuwa tunatarajia wafike hapa watafika saa ngapi ili kuweza kusaidia katika shughuli hii?
Kwa saa hii zile vifaa tuko nazo hizi waona ni za serikali na other agencies. Kama kuna kifaa kimeagizwa hiyo siwezi ongelelea, manake saa hii vile unaona serikali tunaweza tunajaribu kadri ya uwezo wetu, na bado tutaendelea, tutakazana mpaka mahali tutasema tumefika 130 feet. Kuanzia hapo tuna sasa kwenda juu ya vile tuko nazo, lakini kwa sasa tutaendelea na zile tuko nazo mpaka tumalize mahali uwezo wetu umefika, na bado tunaendelea, tunakazana bado.
Mtazamaji, natumai kwamba tutaweza kukupata picha hizo wewe mwenyewe uweze kujiangalia jinsi hali hii inavyoendelezwa. Na kumbuka kwamba ile roboti ambayo imetumwa pale ndani kwa leo, hakika picha tunaweza kuona kina cha mita 49 tofauti na siku zile zingine, na kwa hakika matumaini yanazidi kupanda, na huku wale wanaendeleza shughuli hii zima ya uokoaji wana matumaini kwamba wataweza kuweza kuendeleza shughuli hii kwa ushirikiano na idara tofauti serikalini, lakini kwa hakika tutazidi kukita kambi hapa. Tumepata nafasi ya kipekee kuungana na jeshi wa wanamaji ama kikosi cha wanamaji kuweza kushiriki katika shughuli hii zima, na vile vile tutazungumza na wapiga mbizi ambao naarifiwa wako tayari hivi sasa kuingia ndani ya maji wakati wote usiokuwa mrefu kuanzia sasa, lakini kwa sasa na kurejesha studio ili uweze kupata taarifa zingine, lakini tutarejea kwako na habari zaidi kuhusu yanayojiri katika eneo hili la Likoni, hasa kuhusu shughuli ya uokoaji. Salim.